Yaani shoga yangu leo nilikuwa nataka nichezeshe, maanake tumechoka kaa nyumbani kufanya mikazi. Alitokea huyo mbaba nakwambia, anakunywa pombe huyo, siku moja chupa 10 au 5. Akirudi kwa mke wake, Mungu baba. Kumbe baba. Sasa kwa nini baba umetuharibia mchezo wetu? Mbona uko hivyo?
We.
You not see you.
See you. Ayu, sikiliza. Sawa.
Tajua mwenyewe baba.
Sikiliza wewe mtoto wangu, umesikia? Unajua ni mtoto wangu kabisa wa damu, very very smart kabisa. Sawa.
Sawa kama mwanao
Na ngoja we. Sikiliza. Wewe maswala yako baada twende baa tukanywe tukalewe.
Mi sio kama hayo nasikia. Mi sinywi pombe, mi ni mwanafunzi na pia natakiwa nipewe haki yangu ya msingi ambayo ni kucheza, nasikia? Hizi pombe zinakuchanganya, ndio maana nakuwa kama chizi, kama kichaa vile.
Kweli kuchanganya na pombe, kwa sababu pombe mimi ndo chakula changu, umesikia? Ndo chakula changu.
Alafu mama alikuwa nakuita.
Sikiliza, mama yako ndo huyo hapa, nampenda.
Unakunywa kama huyo mama yako.
Ndo maana nampenda kwa sababu ndo mama.
Nenda kale, kama umeshiba nenda zako, toka huko.
Alafu sikilizeni. Mimi nashangaa watoto wenzenu wakiniona tu mtaani hapa, sawa, wanasema handsome boy wa kitaa.
Kwa hiyo sisi tukufanyaje?
Na mimi nawajibu wa kitaa kweli.